Nikiachana na kaunti ya Busia moja kwa moja katika mahojiano yetu ya kwanza ya njia ya simu ni kuwa kufuatia ongezeko la tabia nchi barani Afrika, viongozi wanaoshikilia sekta hiyo wameandaa kongamano jijini Nairobi kuanzia tarehe 4 hadi 6 ili kutafuta suluhu jinsi wanaweza kukabiliana na suala hilo. Kongamano hilo ambalo hufanyika kila mwaka huleta viongozi mbalimbali kutoka kwa serikali, wafanyabiashara, mashirika ya kimataifa na mashirika ya kiraia. Kiini cha mkutano huo ni kutafuta njia mwafaka ya kupunguza uzalishaji wa gesi chafu wakati wa kukabiliana na shida inayoongezea athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mengi zaidi, nampisha Ruth Akinyi akiwa anatuletea mahojiano hayo, mahojiano yaliyoandaliwa na mwanahabari wetu katika chumba chetu cha habari.
Ruth Awino Atwa, HSC, the chairperson, Bungoma County Women Caucus. Women Caucus ni muungano wa mama Bungoma yote in the nine sub-counties. Climate change, mabadiliko ya hali ya anga. Either temperatures ziende chini, temperatures zimeenda juu sana. So hiyo ni kitu ina affect, inaleta drought. Kuna causes zile sababu ambazo zinafanya kunakuwa na hizo changes katika climate, na sana sana mingi zimeletwa na zile activities za binadamu, either ukulima, kukata miti, kutofuatilia yale ambayo inatakikana, production.
Yes.
Kuna industries mingi ambazo zinatumika kuproduce chakula, gari mingi, hiyo moshi yao ikitoka, hizo vitu ndio zina cause hizo shida za climate change.
Yes.
Kwa hivyo vitu kama manufacturing goods, cutting down trees, transportation, umuhimu sana serikali kuhusisha youth. Pia tuelewe kwamba youth generation ambayo bado iko na nguvu sana saa hii, so itakuwa muhimu sana serikali ichukue nafasi kwanza ku create awareness on climate change. Kitu ya pili serikali itafanya na vijana ni kwamba iwahusishe katika zile njia ambazo zinaweza kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, tunaita climate change adaptation, because sahi hatuwezi ongelea mitigation kwa sababu itachukua muda, we just adapt to the climate change. Na sasa hizi ndio baadhi ya vitu ambazo serikali inaweza saidiana na vijana. Tukiongea mambo ya kupanda miti, wacha vijana wahusishwe, kwa sababu hao mbeleni sana ndio wanaenda kuathirika, na ni vizuri we grow them knowing kwamba this is a challenge that is there, na lazima wajue jinsi ya kukabiliana nayo.
Yes.
Serikali na vijana hawatafanya kazi kama hiyo bure, kwa sababu wanahitaji pesa ili wajimudu katika maisha yao. Agriculture pia, activities za agriculture zinachangia sana mambo na climate change, na sasa hakuna vile tutakataza vijana wasilime kulima ambayo inaharibu anga. Lazima tuwapatie machine, tuwapatie improved ways of farming. Fanya nazo ukulima inaweza kuwa inazuia sana mambo ya climate change na mabadiliko ya hali ya anga.